Karibu KNTV. Kama wewe ni mgeni, usiache kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali kutoka KNTV. Jipatie elimu kuhusu afya, elimu kuhusu maombi, elimu kuhusu namna ya kuishi kwa kanuni na kuepuka magonjwa, elimu ya ufundi na kadhalika. Tupo kwa ajili yako KNTV.
Una shepu nzuri, una jinsia nzuri, una umbo zuri, wewe ulijua hicho ndo kitakufanya uishi vizuri na mtu au na mmeo. Matokeo yako mashangaa haviendi kama ulivyofikiria. Kumbe jinsia, umbo zuri, muonekano mzuri havina kazi kama hautakuwa na vitu vingi utakavyokuwa ukiendelea kuvifanya. Ulicho nacho hakikutokana, ambacho hakikutokana na jitihada zako hakidumu, hakidumu, hakidumu hata chembe. Vyote ulivyo navyo ni vya kawaida sana, ni vya kawaida. Ndo mfano niliotolea wa mwanamke, ndo naona pamoja na shepu yake, pamoja na muonekano, pamoja na kuremba macho, kulegeza, kufanyeje, mwisho wa siku anakuja anaonekana wa kawaida, wa kawaida. Lakini mtu wa nje ukimtazama unaanza kuwaza, hivi inakuwaje, inakuwaje, mbona huyu mtu mzuri, huyo huyo unayemsema mzuri. Hiyo ikusaidie hata kutokuwa na namna ya kutamani hata mke wa mwenzio, mke wa mtu mwingine. Wewe jua tu vile unavyomuona navyo yule, hata kija utaviona vya kawaida. Kitakachomfanya usivione vya kawaida ni jitihada atakazokuja nazo, ni jitihada atakazokuja nazo. Kwa hiyo ndio maana unaona kina dada inafikia mahali anaona kabisa hapa panahitaji jitihada, ili niendelee na huyu mwanaume panahitaji jitihada, kujiremba, kujiregeza, kuwa mtiifu, kufanyeje jitihada, kufanya vingi, yaani vingi, mpaka wengine mpaka inakuwa yani mpaka wanaingia na kwingine kabisa kinyume na maumbile. Kwa unajikuta vile vitu ni vitu ambavyo unaona yani ameharibika moyo mpaka anajitahidi kuwa na jitihada kwenye mambo hata kama sio mazuri. Jitihada inazidi, yanavuka jitihada mpaka inaingia kutenda uovu zaidi. Unaona, wale nao wanakuwa kwenye jitihada, huyo naye akishafundishwa mbinu njema na jitihada nzuri, unaweza ukashangaa akawa mtu bora, maana anakuwa na jitihada ya kuweka mahusiano mazuri na mwenzie hata kwa vitu vibaya. Je, akijua vitu vyema tutajikuta anakuwa na jitihada vizuri. Kwa hiyo huyo mtu sio rahisi kumchukulia kawaida, sio rahisi kumchukulia kawaida. Kwa hiyo kile ulichonacho ni shepu, ni sura, ni nini, kama hakitakuwa na jitihada za kwako binafsi, kwa sababu vile kaumba Mungu kutengeneza wewe, kaumba Mungu kutengeneza wewe. Kwa hata ukifika bado utaonekana kopo kama hautakuwa na vitu ambavyo vimetokana na wewe. Sasa vimetokana na wewe chochote. Ndio maana nikasema update maisha yako, pitia mfumo wa maisha yako, pitia namna nyingi, pitia kuongea kwako, ujue kama kuna jitihada ndani. Usirizike na sura, usirizike na namna yoyote, kama ni jinsia, awe ni wa kike awe ni wa kiume. Usirizike na mwonekano, usirizike na heshima. Pitia, update maisha yako, boresha maisha yako, mfumo wa maisha yako wote. Kunena kwako, jitahidi ujue kama kunena kwako kuna jitihada yoyote katika kuweka mambo sawa. Kutenda kwako, pitia maisha yako, kunena kwako, kutenda, kutafakari, kuvaa kwako, kila kitu hebu kipitie. Inaitwa update. Update kwa sababu sisi tumeharibu maisha yetu ni kwa sababu tumekosa malezi mazuri. Kwa hiyo mfumo wa maisha yetu unatuharibia siku kila siku, unatuharibia siku. Kwa hiyo hatuenendi vizuri inavyotakiwa. Nimetumia huo mfumo kwa sababu kwenye simu au kwenye kompyuta kuna neno, kuna wakati unakuta programu fulani, aidha hata hii ya kamera, unaweza ukajikuta kile ukibonyeza haifanyi kazi vizuri, kile ukibonyeza haifanyi kazi vizuri. Ukienda kule ambako una download mafaili, maprogram, unajikuta kuna mahali nakwambia update.
Update. Kwa pale manake update manake boresha. Hata hii programu yangu ya upande wa message ilikuwa inanisumbua. Juzi ndo nimeingia nikaikuta imeniandikia update. Manake iboreshe. Iboreshe upya, iboreshe. Manake hapa haifanyi kazi vizuri. Iboreshe ianze kufanya kazi vizuri. Iboreshe ni pamoja na kuifanyia marekebisho, ni ndo kuboresha hiyo hiyo. Maana yake ilikuwa haifanyi kazi vizuri, sasa ni boreshe. Nafikiri kwa sasa ni kama imetulia. Kwa update ni kuboresha, boresha. Kwa unaposema update maisha yako, maana yake boresha maisha yako, boresha mfumo wa maisha yako. Hauko vizuri, ndio maana kila wakati unaharibu mambo. Ndio maana kunena kwako unaharibu mambo, kutenda kwako unaharibu mambo, kufikiri unawaza ovyo, unawaza uovu tu, kila kitu unatenda ovyo. Kwa hiyo unachotakiwa pale, mfumo wa maisha yako unahitaji kuupdate, uupdate. Kwa hiyo uupdate au uboreshe, ufanyie marekebisho. Fanyie marekebisho kunena kwako, huku ukijua kwamba kile ulichonacho chochote kile ulichonacho chochote ambacho Mungu kakuumbia, kakupa wewe, ndugu, hakitakutengenezea mazingira mazuri. Kitakachotengeneza mazingira mazuri au mfumo wa maisha mapya ni kufanyia marekebisho maneno yako, tabia zako, fikira zako, matendo yako, mwenendo wako, mpaka mavazi na kila kitu, na kila kitu. Yaani maana yangu ni kwamba, hebu tusome kwamba hapa, tusome kwanza, tusome hapa. Hebu tusome Wakorinto wa kwanza 15. Twende Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Na wasubiri mfike. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Korinto wa kwanza sura ya 15. Hao watoto muwape wanachotaka. Wakorinto wa kwanza 15. Korinto wa kwanza 15 mstari wa 10. 15:10. Nisikilize vizuri. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10 inasema kwamba lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama mimi au kama ni wao, ndivyo tuhubirivyo, ndivyo mlivyoamini. Kwamba neema ya Mungu kwenye maisha yangu, ndugu, haijaja bure. Mungu kuonekana kwenye maisha yangu, nafikiri ndo maisha mazuri ambayo tunaelekezwa na baba yetu Mbarikiwa, kwamba ikiwa ni namna yoyote, nafikiri mfano nilioutoa nafikiri unaeleweka. Kwa hiyo hata nikianza kuelezea unaanza kujua, kumbe chochote ulicho nacho kama haukukifanya wewe huwa hakidumu, hakiwezi kukupa heshima ya kudumu, ni kwa muda tu. Baada ya muda kikizoeleka kinaonekana cha ovyo, kinaonekana cha ovyo. Kwa hiyo hata nikipitia humu kwamba neema ya Mungu kwangu haiko bure, ndo najua neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ni kitu chochote unachopata pasipo jitihada zako. Ni kitu unapata pasipo jitihada zako. Kwa upendo tu mtu, kwa upendo wa Mungu anaamua tu akugawie akakupe kwa uzima. Lakini kwa mfumo tunaolelewa na baba yetu Mbarikiwa, anataka tuishi kwenye mfumo huu, tuishi kwenye mfumo huu, tuishi kwenye hii namna kwamba lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja nami. Yaani anamaanisha vile alivyokuwa akiendelea na namna yoyote ya uzima na neema ya Mungu kwenye maisha yake na uwezo wa kila namna utokanao na Mungu, vile vyote kwake havikutokana, yani Mungu hakuviachiliaga tu. Mungu aliviachilia baada ya kuona jitihada nyingi.
Ndiyo.
Baada ya kuona jitihada nyingi. Yaani heshima aliyoipata kwenye maisha yake na uweza wa Mungu, namna yoyote ambavyo watu walikuwa wakimfurahia na kumchukulia, havikutokana tu na Mungu kaamua tu kumpa. Vilitokana na ile jitihada mpaka inafikia mtu Mungu anafurahia, anasema kwa wewe hata kaka kipande au kazawadi yako nikikupa basi kanakufaa kwa hivi, kanakufaa. Kwa hiyo hebu tujitahidi kufanyia marekebisho maneno yetu, ifikie wakati heshima unayoweza kuipata isiwe heshima ya bure bure. Nafikiri ndio baba anatufundisha kwamba kile unachokipata jitahidi kitokane na jitihada zako. Kile unachofanikiwa, kile unachopata, kila kilicho kwenye maisha yako kitokane na jitihada zako. Sio kije bure, sio kije bure. Sio kije bure. Yaani kama ni mwanamke basi ile heshima ya jamii watakayokuheshimu kwayo, vile watakavyokuchukulia kwenye jamii, ile jamii itakavyo, wamama wenzio watakavyokuwa wakikuheshimu. Usiheshimike kwa heshima ya mumeo, uheshimike kwa wewe jitihada nyingi unazozifanya.
Ndiyo.
Basi kama ni mwanaume, heshima ulionayo isitokane na mkeo kwa vingi anavyofanya kwenye jamii na utaratibu na namna nyingi anavyoishi na watu, anavyolea, anavyosuluhisha familia za watu, anavyosaidia wakina mama wengine, mpaka inapelekea na wewe unapatia ofa ya kuheshimika. Ile heshima itokane na wewe.
Ndiyo.
Itokane na wewe, itokane na wewe. Ndio maana tunakuwa tukihimizana sana kufanya maombi na kuwemo kwenye ibada pasipo kutoroka toroka. Manake tukuheshimu kwa vile tutakavyokuona unavyoendelea vizuri. Tukuheshimu kwa kuona unavyokuwa kwenye maombi unakuwa na moto, na ukitoka unavyokuwa na adabu kwa watu, unavyojibu vizuri, unavyoendelea vizuri. Unavyokuwemo kwenye ibada, ni mtu ambaye hutokitoki ibadani, unakuwemo tu muda mrefu kujifunza, na vile unavyojifunza unaenda kuvitendea kazi. Kwa unajikuta tunakuheshimu kwa vitu ambavyo vinaonekana. Yaani hata mtu akiulizwa kwamba kwa nini unamheshimu huyu, basi kuna kitu anakishika kabisa, kwa hiki. Kwa hiki lazima nimheshimu. Kwa hichi labda lazima nimheshimu. Kwa hichi, kwa namna anavyokaa ibadani, kwa kuvumilia ibada, kwa upendo na kwa kutoonyesha namna yoyote ya kukwazika, huwa ananitia moyo. Kwa hiyo kwa namna nyingi amenivusha. Kuna mazingira mengi isingekuwa hizi ibada, nisingeweza kuvuka maeneo mengi, nisingeweza kujibu vizuri mume wangu, nisingeweza kujibu vizuri watu wengine, nisingeweza. Lakini haka kamoyo kwa kustahimili nimekatoa wapi? Nilimuona mama fulani akiwa ibadani, hachukii ibada, ibada iwe ndefu hakwaziki, iweje vyovyote vile akikwalipiwa hakwaziki. Kwa hiyo kuna namna nilivyokuwa namuona, naona kuna namna ameimarika. Kuna namna ameimarika. Kwa hiyo ili namna nimejifunza kwake. Kwa hiyo kwa hiki mimi huyu namshika ni kama mama mzazi. Kwa hiyo mtu akuheshimu kwa kitu ambacho unaendelea nacho, unajitihada, kila mtu anakuona. Sio kuheshimu bure kwa ofa ya mwingine.
Amen.
Unatembelea kwenye mgongo wa mwingine. Ndio tafasiri ya kwamba update maisha yako, pitia maisha yako, pitia mfumo wa maisha yako, huku kijua chochote ulicho nacho. Una shepu nzuri, una jinsia nzuri, una umbo zuri. Wewe ulijua hicho ndo kitakufanya uishi vizuri na mtu au na mmeo. Matokeo yako mashangaa haviendi kama ulivyofikiria. Kumbe jinsia, umbo zuri, muonekano mzuri havina kazi kama hautakuwa na vitu vingi utakavyokuwa ukiendelea kuvifanya.
Amina.
Hivyo kuvifanya wewe.